Na haya ndiyo maisha, na yote nayopitia, ipo siku yatakwisha. Maisha, matatizo, changamoto, kila kukicha mitihani. Maisha, huu mzigo mbona mzito, hata nitua nani? Maisha, usimdharau usimjua, ujue atakusaidia nani? Maisha, lenye mwanzo lina mwisho, namuachia Manani. Au kukaa kimya ni ujinga, nilete fujo na vurugu, mvumilivu hula mbivu, mbona kwangu ni maumivu. Walisema wahenga, kitanda hakizai haramu, siwezi kuwa mjinga, eti nikane damu. Na maisha amenifunza nisimwamini binadamu, maana moja yake namba anayejua Manani. Na hii ndo dunia.
Basi basi mama, basi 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 basi.
Maisha, matatizo, changamoto, kila kukicha mitihani. Maisha, huu mzigo mbona mzito, hata nitua nani? Maisha, usimdharau usimjua, ujue atakusaidia nani? Maisha, lenye mwanzo lina mwisho, namuachia Manani. Au kukaa kimya ni ujinga, nilete fujo na vurugu, mvumilivu hula mbivu, mbona kwangu ni maumivu. Walisema wahenga, kitanda hakizai haramu, siwezi kuwa mjinga, eti nikane damu. Na maisha amenifunza nisimwamini binadamu, maana moja yake namba anayejua Manani. Na hii ndo dunia, na haya ndiyo maisha, na yote nayopitia, ipo siku yatakwisha. Maisha, matatizo, changamoto, kila kukicha mitihani. Maisha, huu mzigo mbona mzito, hata nitua nani? Maisha, usimdharau usimjua, ujue atakusaidia nani? Maisha, lenye mwanzo lina mwisho, namuachia Manani. Maisha, matatizo, changamoto.
Mwanaume, yaani hapa nilipo kwanza nimechoka, alafu cha pili namtaka mwanangu, maana hapa nilipo maziwa yananiuma, yani ile noma, maana nimekesha baa.
Nipe. Siku zote unasema uchungu wa mtoto haujuae mzazi,
Kipenzi,
Niambie baby.
kuna muda natamani kuwa na wewe, ila kwa sababu tu majukumu ya kazi ndio yananifanya niwe hivi, ila kila muda natamani uwe pembeni yangu, ili nami pia nijisikie faraja kwa wakati wote. Na pia naenda kazini, ila ubaki salama hapa nyumbani, na nikifika tu kazini, cha kwanza nitakupigia simu kutakia hali yako. Kila hatua, kila dakika na kufikiria wewe tu, hakuna mtu mwingine yote ambaye ananifikiria zaidi yako.
lakini sio mzazi wewe. Mimba umebeba tumboni kwako miezi 9. Umeenda reba kujifungua usiku kucha, Hujalala na mwanao. Asubuhi unakuja unaanza kusema maziwa yananiuma. Nataka mtoto nimnyonyeshe. Hivi una akili timamu wewe? Hau ni mama bora? Hemu kuna muda mwingine fanya vitu ukiwa unajitambua. Fanya vitu kama binadamu. Hivi malezi unayompa mtoto ungepewa na mama yako ungekuwa wewe? Mtoto bado mdogo ana miezi 3. Hata kunyonya hajaacha, unafanya ushenzi kama huo.
Wewe vipi mbona niitia hapa ngonjera zako? Nimekuambia nipe mwanangu, umeelewa? Kwa sababu ujue kuzuri. Afu sasa najuta kwa nini nimezaa mapema. Ah, sasa jamani nimeenjoy kinoma. Na nataka mwanangu nimnyonyeshe maziwa. Usi unielewi ninachokiongea hapa au kitu gani? Mbona una maneno maneno wewe mwanaume? Kwa nini unielewi au kitu gani?
Sawa baby. Mimi nikutakie kazi njema, uwe salama huko uendapo. Na pia usisahau kunipigia ukifika kazini.
Asante kwa ukarimu wako. Natamani ukarimu huo uendelee kuwa kila siku ya Mungu. Naomba kwa Mungu usije ukabadilika. Uwe hivyo hivyo.
Nikutoe mashaka kwa hilo baby. Mimi sitobadilika, nitabaki hivi hivi nilivyo. Yaani niko hivi hivi mpenzi wangu, yaani siwezi kuchange kwa kitu chochote.
Kweli?
Yes my love.
Basi sawa, baki salama. Njoo basi nikisi kidogo.
Mwah.
Wow.
Take care. I love you.
I love you too, baby.
Bye.
Unachofanya unakosea. Unakosea Nipe. Hivi ni kosa gani ambalo nimekufanyia? Okay, basi nitese mimi ambao kipato changu kidogo. Sio damu yangu Nipe. Hana makosa yoyote hichi kiumbe Nipe. Sikufichi Nipe. Kuna wakati unafanya moyo wangu unaniuma. Marafiki zangu wananisema vibaya. Ni kwa ajili yako tu. Kuna muda mwingine natamani kukuacha, lakini siwezi kukuacha, bado kiumbe changu ni kidogo Nipe. Tafadhali basi, usifanye vitu vya kipuuzi mbele yangu. Kwa sababu unaniumiza mimi pia na huyu mtoto huko nyuma.
Hivi wewe mzima kweli eti nijitambue mimi ni nani? Sijafika hapa kwanza, sijataka kuongea naye. Nimesema nataka mwanangu. Yeye nijitambue. Huyo mamangu wenyewe tu anatamani leo kesho nife. We nani? Namtaka huyo mwanangu, sio wewe.
Nisikilize nikwambie. Mimi kama baba bora siwezi nikakuruhusu ukamshika mwanangu na mikono yako ilivyokuwa michafu. Mpaka siku utakavyojitambua wewe ni nani. Nitakupa mwanangu umshike. Mshenzi.
Riziki anayegawa ni Mola, fungu langu ni lipi?
Yaani baba wengine wa ovyo. Mimba nilishiba mimi.
Ni la kupata kukosa, maana mbele sishikiki, nyuma kabisa nimekosa.
Hivi mimi kama itaniuma kwanza hata iniume na huyo mtoto ukienda naye tena mpotea miaka yote.
E Mola wangu mimi, ila bado sijachoka. Ukweli na uongo ni kama maji na mafuta, riziki mafungu saba, haya matano tumeyakuta. Kwenye maisha ukitenda mabaya, basi nawe yatakukuta. Tusiishi kwa ubaya, maana haya ndiyo maisha. Na hii
Nimekumisi sana mpenzi wangu. Kuna wakati sitamani kuwa mbali na wewe. Hivi nikwambie mara ngapi kuwa nakupenda? Fina, nitazame macho yangu. Siongei uongo. Kitu nachokiongea kinatoka ndani ya moyo wangu. Kiukweli nimekumisi sana.
Usijali. Paka akiondoka, panya anatawala.
Unamaanisha unaenda kunipa?
Ah, Boni. Kwanza samahani ndugu yangu. Unajua nimeanza kula afu kumbe nina familia zangu hapa nimesahau. Tusameane kaka, sawa? Msosi vipi umekula?
Ah, mimi nimekula kitambo sana nyumbani.
Kweli ndugu yangu?
Yaani muda nimekula.
Useme umekula afu kumbe hujala hapa dakika za mwisho unabeba madumu ndugu yangu unashangaa unaanguka kula watu wanakuokota.
Hamna bwana.
Ah, kama hujala njoo ule bwana.
Wewe nimeshakula bro. Shakula.
Kweli kaka?
Kweli kabisa.
Vipi Kunambi? Mbona amelala pale? Amekula kweli?
Kwa kweli kaka, Kunambi anapitia maisha magumu sana. Sawa. We muone tu palivyokaa amesinzia tayari pale. Na sidhani kama amekula.
Unajua Boni, Kunambi anapitia changamoto nyingi sana katika maisha. Yaani kuna maisha ambayo anaishi Kunambi, kuna muda mpaka mimi mwenyewe roho inakuwa inaniuma. Alafu ananikumbusha mbali. Yaani historia ya maisha yake Kunambi haina tofauti na mimi. Unajua maisha ambayo niliishiki kijijini Morogoro kule, nikaja nikapoteza wazazi wangu kwenye ajali ya moto kama ulisikiaga kipindi kile miaka ile iliyopita nyuma. Niliishi vizuri sana na wazazi wangu. Ila nilipokuja kupoteza wazazi wangu, maisha yangu yakawa hivi na mpaka leo nikaja kudondokea kwenye kazi ya kuuza maji. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo Kunambi anakuaga ananigusaga sana, vinaniumiza. Sasa kama pale unapomuona pale, huenda hajala kitu chochote toka asubuhi. Ila ni mawazo tu ambayo yanamsumbua, inafikia tu mpaka ile hamu ya kula yenyewe pia anaikosa.
Fanya tu hivyo blaza. Saidie.
Basi fresh, ngoja nimalizie ile tonge. Hiki chakula kilichobaki hapa nimpelekee ndugu yangu naye apate riziki. Kwa Kunambi. Kunambi. Vipi kaka, mbona unaonekana umechoka sana na akali toka asubuhi hakuna kazi yote tulioifanya hapa kijiweni?
Kaka, usiku wa jana ulikuwa usiku mzito sana kwangu, kwa sababu Nipe alikuwa hayupo nyumbani na muda wote mtoto alikuwa analia anasumbua balaa. Hivyo basi kupata kabisa muda wa kupumzika. Na maana leo hapa kijiweni na usingizi kishenzi.
Sawa, haina shida. Lakini mimi nilikuwa naomba kitu kimoja kutoka kwako. Kuna muda inabidi upunguze sana mawazo. Mimi najua ni changamoto gani ambazo unapitia kwa sasa. Unapitia maisha magumu kama hivyo, mtoto, mama anakutegemea wewe. Lakini hiyo sio sababu ya wewe kuwa na mawazo sana. Sawa? Unajua sisi binadamu, na mimi naamini siku zote Mungu ndo mpangaji wa yote. Na kila kitu ambacho kinatokea siku zote kinakuwaga na sababu. Kwa hiyo kwako wewe ni sababu. Kwa kuna muda inabidi tukubali matokeo na maisha yote ambayo yanakuja mbele yetu.
Asante sana rafiki yangu. Unajua Juma, yani umekuwa mtu wa muhimu sana kwenye maisha yangu, kwa sababu kila ninapokutana na mitihani, yani kila wakati na kila muda unakuwa kuniunga mkono. Asante sana kaka.
Usijali, pia nikutoe wasiwasi. Sawa. Mimi naamini niko na wewe bega kwa bega. Lakini pia mimi naamini wewe ni mtu wangu wa karibu. Sawa. Lakini pia bado historia ya maisha yako inanifanya hata mimi nikumbuke zamani sana nilipokuwa naishi na wazazi wangu na pia pale nilipopoteza wazazi wangu. Kwa hiyo historia yako au changamoto ambazo unapitia kwenye maisha kwa sasa hazina tofauti na mimi. Kuna ndo maana sihitaji kukutupa, sihitaji kukubwaga. Na mimi wewe ni ndugu yangu kabisa. Leo tuko hapa na mimi kesho utakuwa sehemu nyingine, naweza ukaja kuwa msaada kwangu.
Sawa kaka, mimi nimekuelewa.
Sawa, nimekaa pale na Boni, lakini kwa jinsi nilivyokuangalia unaonekana toka asubuhi hujaingiza kitu chochote tumboni. Kwa hiyo nimeona sio sawa mimi niweze kula afu niko pale wewe uko hapa, ni uongo. Nimekuletea chakula ikiweze kula.
Juma, sikatai kama ni rafiki yangu. Sio rafiki, umekuwa mpaka ndugu kwangu. Ila hiki chakula ni kidogo kaka. Na imani hakiwezi kutosha watu wawili. Wewe kula tu kaka.
Kunambi, siku zote wanasema kidogo cha kwetu, kikubwa cha baraguli. Hiki hiki kidogo hiki. Mimi naamini mimi na wewe kinatufana, kinatutosheleza. Kula bwana, acha mambo yako.
Riziki anayegawa ni Mola.
Fresh basi, mimi niko pale.
Fungu langu ni lipi? Ni la kupata au kukosa? Maana mbele sishikiki, nyuma kabisa nimekosa. E Mola wangu mimi, ila bado sijachoka. Ukweli na uongo ni kama maji na mafuta, riziki mafungu saba, haya matano tumia.
Yaani unajua jinsi gani ninavyokupenda, na kuna wakati natamani niwe na wewe kila dakika, kila muda. Fina, I love you, na sitoacha kukuambia kwamba nakupenda, iwe leo ama kesho. Sometimes huwa nashindwa kufanya vitu vya muhimu, na hiyo yote ni kwa sababu ya kuwaza wewe mara kwa mara. Nakupenda sana, na hata mara nyingi unavyokuwa na kaka Roho inakuwa inaniuma. Naumia. Natamani vile vitu ambavyo unamfanyia yeye kila wakati, na mimi pia unifanyie.
RJ, usijisaulishe. Unajua fika mimi na tuna mpango gani katika hii nyumba? Yaani unataka kufanya vitu vya ajabu kwa sababu gani? Kisa mapenzi. Ukifanya hivyo vitu tutakosa kila kitu. Kwani utumie akili?
Lakini pia mimi ndo nilikupa huo mpango, na nina uwezo wa kuugairisha pia.
Sio kama sikupendi. Nakupenda. Nakuhitaji. Wewe ndio kila kitu katika maisha yangu. Lakini mpango ni lazima ufanikiwe. For our future. Kuna kuwa hivyo sasa babangu.
Nadhani unafahamu mapenzi yanauma kiasi gani na yana nguvu kubwa kiasi gani. Naweza nikaacha kila kitu kwa sababu ya mapenzi yangu kwako. Nakupenda Fina.
RJ, tumia akili. Hisia zisikuendeshe. Kumbuka unatakiwa bosi katika hii nyumba. Na mimi ndio niwe mke wako. Inakuja una give up mapema kiasi hicho. Naelewa kwa kitu, ndio maana kila ukitaka nakupa. Naelewa kama napo una nafasi yako katika mpango. Unatakiwa uvumilie mpenzi wangu. Hivi ni vitu vya muda tu vitapita. Mimi kakako sijawahi kumpenda na sitakuja kumpenda. Wewe ndio furaha yangu, ndio kila kitu kwangu. So please babe, calm down.
Sawa, nimekuelewa, lakini usijisahau sana kwangu.
Sawa.
Kunambi, mbona upo nje mpaka saizi na hujaingia ndani?
Ni swali zuri ulilouliza. Ila majibu yote ya maswali yako unao mlango hapo.
Sawa, mlango nauona, lakini toka umefika unakaa tu hapa nje, si uingie ndani? Alafu upo na mtoto mdogo na mbu saizi hapa nje wapo kibao. Kwani usiingie ukapumzika ndani?
Unadhani mimi ni chizi kukaa hapa nje usiku? Au sijui kama usiku mwanangu anahitaji kuwa ndani?
Sijamaanisha hivyo. Kwani Nipe yupo wapi?
Mwenyewe sijamkuta na sijui kaenda wapi.
Kwa unataka kuniambia amefunga mlango?
Ndio. Mlango ameufunga.
Sawa, naomba mtoto nikapumzike naye.
Unasema?
Naomba mtoto akapumzike naye.
Ina maana mimi kama babake niliokaa naye hapa nje nakosea?
Lakini Kunambi, tambua ni mtoto mdogo. Na isitoshe nimeshakwambia hapa nje kuna mbu. Wewe unafikiri akang'atwa na mbu hapa saizi akaanza kupata homa kali, malaria, si atakufa jamani, tena mikononi mwako.
Wewe ni chizi eh? Au taira wewe? Eti hapa nje usiku anaweza kupata malaria. Ina maana wewe unapenda afya kuliko mimi babake? Eh? Aumwe malaria aumwe nini? Lakini upo kwenye mikono salama, ni mikono ya babake.
Lakini kumbuka hicho kifo utakisababisha wewe babake. Naomba mtoto akapumzike naye.
Sada. Sijawahi kukuvunjia heshima. Huyu ni mwanangu. Sawa, wewe ni jirani tu. Aumwe, asiumwe, yupo kwenye mikono salama, tena mikono ya babake. Mambo mengine ya acha tu yakupite. Usipende kufuatilia mambo ya watu.
Lakini kumbuka hicho kifo utakisababisha wewe babake.
Hata kama akifa, atakuwa amekufa kwenye mikono ya babake, sio kwa mtu mwingine. Atakapolala mwanangu, ndio nitakapolala mimi.
Au kukaa kimya ni ujinga, nilete fujo na vurugu, mvumilivu hula mbivu, mbona kwangu ni maumivu. Walisema wahenga, kitanda hakizai haramu, siwezi kuwa mjinga, eti nikane damu. Na maisha amenifunza nisimwamini binadamu, maana moja yake namba anayejua manani.
Baby. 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 Baby.
Niambie.
Naona umechoka sana.
Kweli nimechoka, maana show ya jana sio ya kawaida.
Amna, mbona kawaida tu.
Kawaida kwako wewe, maana ulivyokuwa unanigeuza geuza kama kesho hutaki tena vile. Kama samaki mbichi. Ila haya ni kupambana tu. Sasa fanyaje?
Najua umechoka sana. Basi ngoja nitoke nje niende nikakutafutie supu kidogo, mwili urudi katika hali yake.
Basi itakuwa vizuri, ila usiende kuchelewa basi.
Sawa, usijali.
Poa.
Na haya ndiyo maisha na yote nayopitia, ipo siku yatakwisha. Maisha, matatizo, changamoto, kila kukicha mitihani. Maisha, huu mzigo mbona mzito, hata nitua nani? Maisha, usimdharau usimjua, hujui atakusaidia nani. Maisha, lenye mwanzo lina mwisho, namuachia Manani. Au kukaa kimya ni ujinga, nilete fujo na vurugu, mvumilivu hula mbivu, mbona kwangu ni maumivu. Walisema wahenga, kitanda hakizai haramu, siwezi kuwa mjinga, eti nikane damu. Na maisha amenifunza nisimwamini binadamu, maana moja yake namba anayejua manani. Na hii ndo dunia.
Ah, Kunambi. Karibu mwanangu.
Asante mama, shikamoo.
Marahaba, umeamkaje?
Sisi hatujambo, sijui wewe mama.
Vipi mwanao, umeamkaje?
Mjukuu wako yuko poa kabisa mama.
Karibuni ndani.
Asante. Lakini unajua muda wa kazi huu, muda wa mahangaiko. Sina haja ya kuingia ndani mama, wakati natakiwa niende nikatafute.
Ni kweli ndo mida hii. Mwanangu, hivi unakumbuka kama leo yule kijana anayedai hela yake anatakiwa kuja kuchukua hela yake? Nilimwahidi leo.
Mama, jana nilipopambana nilipata shilingi 3,000. Shika kwanza 2,000. Hii 1,000 acha nikamnunulie mjukuu wako maziwa. Maana toka jana hajaingiza kitu chochote kile tumboni mwake. Ila wale watu wa marejesho wakija, naomba uambie ukweli. Kwa kuna mbe kaenda kupambana, akipata atawapa. Watuvumilie tu mama yangu. Mimi na imani deni lao tutaweza kulimaliza. Ni muda mfupi tu uliobaki mama yangu.
Hili deni mwanangu ni la muda mrefu. Sasa kila siku akija hapa mimi nampa tu maneno maneno. Kwa hii hela kweli mwanangu, na ukubwa hiyo hela anayotudai atakubali kweli?
Mama, usichoke kuvumilia. Wewe jaribu kuongea nao vizuri tu, na imani watakuelewa. Kweli mama.
Hivi mwanangu, hii hali mpaka lini tutavuka kweli? Maana kila itwayo leo nasema afadhali ya jana. Kila siku si ni watu wa hivi kweli? Ila sawa mwanangu, nisikukatishe tamaa. Nenda kapambane.
Sawa mama.
Haya, mlete huyo leo nikusaidie. Mimi sitoki kwenda kokote.
Mama.
Mlete mjukuu wangu.
Mama. Samahani kama nitakuwa nakukosea. Wewe ulipofika panatosha. Wewe umenilea mimi inatosha mama. Hili ni jukumu langu, acha nilee mwenyewe.
Lakini Kunambi mwanangu, mbona unakuwa mbishi? Kufanya kazi na mtoto mgongoni pia unamchosha. Kuna wakati anahitaji kulala, eh? Anapata muda wa kulala saa ngapi na utamlaza wapi? Leo mama yako nipo, niachie mimi nimlee mwanangu, kapambane.
Mama, nakuelewa vizuri kwa jinsi unavyosema. Huyu ni mtoto wangu mimi mama. Wewe jukumu lako limeisha toka ulivyonileta pale duniani. Mimi najua hali gani uliopitia kunilea mimi. Basi ile mitihani yote uliyobeba wewe, utakiwa kuibeba tena kwa mwanangu. Hii mitihani ni mitihani yangu mimi mama. Acha nipambane nayo. Acha nijue uchungu wa mtoto ukoje mama. Ndio maana mimi nikiumia hata kidogo unakuja kunipambania kwa sababu uchungu wangu unaujua. Na mimi hili jukumu langu acha nilibebe.
Sasa mwanangu, malezi na hili jua la mchana kutwa na mtoto kama huyo bado mdogo. Mi mama yako bado sijafa, niko hai. Kama niweza kukulea wewe, basi hata mwanao nitaweza kumlea. Hebu niachie kwa leo basi mwanangu, tusibishane.
Mama, kwa hilo utanisamehe. Siwezi.
Wewe Kunambi.
Dada samahani, yule mkaka niliokaa naye jana usiku, hujamwona hapa karudi?
Hapana, sijamuona. Kwani vipi?
Hamna, ila aliniambia anaenda kuchukua supu. Unaona hadi sasa hivi bado hajarudi.
Kwa hiyo hapo naona nataka kuondoka au vipi?
Ndio nataka kuondoka lakini hajaniachia pesa.
Dada, nisikilize, usilete masiala na kazi. Hii kazi ndio inanipa mimi kula. Sitaki nikutolee maneno machafu.
Mimi sijui hata nafanyaje, maana hata mimi mwenyewe bado hajaniachia pesa. Kwa hiyo tushauriane tunafanyaje.
Tafadhali, naomba pesa yangu.
Sawa, mimi mwenyewe nimeagwa amefuata supu. Kwa hiyo sijui kama kapatwa na matatizo ama kanikimbia. Hapa nilipo hata hela ya nauli sina.
Nitakuitia Masai sasa hivi, unijui vizuri wewe.
Dada, jana hata kama ukanipeleka polisi hapa hata shilingi 10 sina.
Nipe simu yako. Nakupa simu yangu. Ila ndani ya masaa mawili umesharudi hapa.
Sawa, haina shida, mtajitahidi simu yangu nifuate kwa wakati.
Kama riziki anayegawa ni Mola, fungu langu ni lipi? Ni la kupata au kukosa? Maana mbele sishikiki, nyuma kabisa nimekosa. E Mola wangu mimi.
Hivi baby, kwa nini wewe ni mtu ambaye hupendi kumsupport mdogo wako? Kwa nini unakuwa ni mtu wa kukwamisha ndoto za mwenzako? Yaani unakuwa ni mtu wa mwisho kumsupport ndugu yako baada ya unatakiwa kichwa. Umsupport lakini unamwacha tu. Unamfokea tu. Kwa nini unafanya hivyo?
Ni kweli unachokisema. Unajua nini? Marehemu baba yangu ashawahi kuniwasia kuwa nimpende sana baba mdogo wangu. Nisimwache hata hatua moja mbele wala hatua moja nyuma. Kadri chochote anachokifanya ni bega na bega kwa bega na yeye. Na pia nimweke katika mstari ambao ulionyooka, sio wa kupotea. Muziki hauna manufaa yoyote katika maisha ya binadamu. Si unafahamu vizuri? Mimi namweka sehemu sahihi, sehemu ambayo alituachia marehemu baba yetu. Ofisi, nyumba, maisha mazuri. Ili hata mtu mwingine akipita huko barabarani aone kama hao watu wana wadhifa wao, wana misimamo yao, lakini sio kwa ujinga ule ambao wanaofanya. Sio ujinga kuimba muziki. Nakumbuka baba yangu hajawahi kuimba muziki hata siku moja. Wala hatuna ndugu yetu yoyote katika ukoo anayeimba muziki. Hii muziki anautoa wapi?
Lakini baby, kila mtu ana ndoto yake. Sawa, ndio kuna ambaye kawahi kwa mwanamuziki, lakini yeye pia ana ndoto zake kama yeye. Hauwezi tu kumpangia wewe mtu fulani kwa ajili yako. Unatakiwa umsupport na sio tu kumpinga. Kwa nini unakuwa rejected kwake?
Ni sawa, exactly. Lakini baba si katuachia ofisi.
Ofisi ndo kila kitu katika maisha yetu. Nyumba, mali na kadhalika. Tukae tu viongozi vyema. Mimi na mdogo wangu inabidi tuongoze hivyo vitu. Sasa yeye anafikiria eti muziki, musician. Wapi na wapi na sisi? Hiyo ni uoni tu. Na lazima mimi nimkataze kwa sababu mimi ni kaka yake. Hakuna mtu mwingine ambaye anaweza akatoka huko akaja akamkataza. Hata baba yangu akiona nalichekea hili, anaanza akafuka kwa kaburini akasema nimeshindwa kuongoza misingi ambayo iko sahihi.
Lakini baby,
Kichwa inaniuma. Sio unatoka machozi. Kutakuwa kuna ishara mbaya sana.
wasiwasi wako tu ishara mbaya kivipi?
Sijui.
Hamna shida yoyote bana.
Nisubiri nakuja.
Unaenda wapi baby?
Nakuja sasa hivi, sio?
Wangu mimi, ila bado sijachoka.
Haya.
Ukweli na uongo ni kama maji na mafuta, riziki mafungu saba, haya matano tumeyakuta kwenye maisha.
Za saizi mwanangu.
Salama. Shikamoo.
Marahaba.
Afadhali nilipokutana na wewe hapa. Huu mguu ulikuwa unakuja kwako. Nataka hela yangu.
Ni kweli mwanangu, nilikuahidi siku ya leo ukija nitakupa hela yako. Lakini mbona bado sijafanikiwa babangu? Nilikuwa nina kishingi 5,000 tu nimetoka kununua mahitaji hapo. Iliyobaki hapa mwanangu, chukua, alafu nitakutafutia ndani ya siku 2-3 hizi.
Hivi mama una akili kweli? Yaani 2000 kweli? Kwenye 250,000 2000.
Mwanangu, usinitukane na kuomba usinitoe ufahamu. Mimi sijapenda kudhalilika hivi babangu, ni maisha tu. Kwa hiyo hata kama ni hivyo si, lakini hata hivyo deni linakuwa limepungua. Hata nikitoa kidogo kidogo hivi mwanangu, si nitamaliza tu kuliko nikakaa nalo lote. Kwa sababu nakijua kipato changu, siwezi kuipata yote kwa wakati mmoja. Ndio maana nikaona bora hata nikupunguzie kidogo kidogo. Tafadhali mwanangu, naomba chukua hii hela.
Sasa nikwambie kitu moja mamangu. Sitaki maneno mengi. Nadhani unanitambua vizuri. Nataka hela yangu.
Sasa mimi naitoa wapi mwanangu? Naomba kuwa na subra tu. Nitakulipa tu babangu. Sina, ningekuwa ninacho mimi wala hata nisingeweza kukaa hapa barabarani tukaanza kuzungumzia hilo swala. Ningeshafanya kila kitu mwanangu, mimi nikulipe hela yako, lakini sina babangu. Naomba chukua hiki kidogo nilichokuwa nacho, kwa sababu kama natoa hiki kidogo, jua basi mimi kweli nina nia ya kulipa deni lako. Ningekuwa mtu mwingine basi hata kujificha angejificha, lakini ukija kwangu unanikuta na wala sijai kukataa kama unidai. Naomba pokea.
Hivi mara ngapi nakuja kwako unanizungusha? Mara ngapi nakuja kwako unanizungusha na unaniambia kesho kesho kesho. Kila siku kesho. Kesho inanyosha mpaka kesho. We vipi we mama yangu? Nataka hela yangu. Leta hela. Alafu baadaye nitakuonyesha.
Asante mwanangu.
Ukitenda mabaya basi nawe yatakukuta. Tusiishi kwa ubaya, maana haya ndiyo maisha na hii ndo dunia, na haya ndiyo maisha, na yote nayopitia, ipo siku yatakwisha.
Nipe, nipe.
Nipe, nipe, nipe mifanyaje? Nipe nauza mahindi. Unataka nini? Huko nilipotoka wamenivuruga. Nafika na hapo wanataka kunivuruga. Yeye wanataka nivurugike kabisa. Wanataka nife.
Nisikilize basi.
Wakwenda zako kwa nikusikiliza nini? Wajua mimi nimetokea wapi na huko kimenitokea kitu gani? Wewe una shida gani? Mwangalie kisura chake. Wewe nakuchukia mwanaume wewe.
Nipe. Hebu kuna muda acha masuala ya kipumbavu basi. Hivi wewe unajua mimi na mtoto wako tulilala wapi? Yaani wewe umeondoka usiku wote na mlango umefunga. Ulijua mimi na mwanangu tunalala wapi? Mbona kuna muda unapenda kufanya vitu vya kipumbavu na kijinga mpumbavu mkubwa kama wewe? Nisikilize nikwambie Nipe. Usiniforce nifanye kitu kibaya kwako basi. Mimi sio bwege, mimi sio mjinga. Unatoka mbele ya rafiki yangu unachukuliaje mimi? Hebu Nipe niambie.
Wewe koma wewe, mwangalie kisura chake. Wewe una wazimu nini nani mwanaume wewe kweli fala. Ulale makaburini, ulale juu ya mbingu. Mimi inanihusu nini sasa? Sikia nikwambie, kwanza huyo mtoto mwenyewe nimezaa kwa bahati mbaya, umenielewa? Ndio maana kususia. Mwanzo na mwisho kunizoea.
Ipo siku nitawazika mimi mwenyewe. Maana mnavinifuatilia. Mwangalie kisura chake.
Kwisha. Maisha, matatizo, changamoto, kila kukicha mitihani. Maisha,
Kunambi, sikiza nikwambie kitu kimoja ndugu yangu. Unajua wanawake ndio sababu ya sisi maisha yetu kuyumba. Kuna muda inabidi usiumize kichwa kuhusu yeye. Yule mwanamke kwa jinsi nilivyomuona sio mwanamke sahihi kwako. Atakuumiza sana kichwa. Yaani maisha ya kuchanganya. Na yule mtoto wa kike pia akuchanganya. Uone kama kichwa chako kitakuwa kina mambo mengi sana. Hebu tupambanie jambo moja. Kwa sasa hivi mimi nikushauri kitu tu. Pambania sana maisha yako. Usimpambanie yule mwanamke, atakuchanganya. Sawa kaka?
Deravo, nadhani unaelewa jinsi gani ninavyompenda Nipe. Na mbaya zaidi ni mama wa mtoto wangu. Kuna muda natamani kumwacha, lakini nikimwangalia mtoto niliokuwa naye nasema siwezi nikamwacha Nipe, kwa sababu nikiwa mbali na Nipe najua mwanangu atateseka sana. Mimi naelewa kuwa Nipe ipo siku moja atabadilika kaka. Nampenda Nipe, nampenda sana bro.
Sawa, mimi nalitambua hilo. Sawa. Na naamini yule mwanamke unampenda kwa sababu ana damu yako. Ila mwache afanye mambo yake. Yeye mwenyewe atarudi kwako kwa sababu ya hicho kiumbe ulichokuwa nacho wewe. Yaani amini hilo. Yaani hicho kiumbe ndo sababu ya kufanya Nipe arudi kwako. Lakini makelele njiani kama hivi unajicholesha kaka.
Sawa bro, mimi nimekuelewa. Twende ukafuate maji ya watu.
maridhiki anayegawa ni Mola. Fungu langu ni lipi? Ni la kupata au kukosa? Maana mbele sishikiki, nyuma kabisa nimekosa. E Mola wangu mimi, ila bado sijachoka. Ukweli na uongo ni kama maji na mafuta. Riziki mafungu saba, haya matano tumeyakuta. Kwenye maisha ukitenda mabaya, basi nawe yatakukuta. Tusiishi kwa ubaya, maana haya ndiyo maisha, na hii ndo dunia, na haya ndiyo maisha, na yote nayopitia, ipo siku yatakwisha. Maisha, matatizo, changamoto, kila kukicha mitihani. Maisha, huu mzigo mbona mzito, hata nitua nani? Maisha, usimdharau usimjua, ujue atakusaidia nani? Maisha, lenye mwanzo lina mwisho, namuachia Manani. Au kukaa kimya ni ujinga.
Kwa mjumbe. Mama mwenyewe ndio huyu hapa.
Sasa hizi mama.
Salama tu.
Mama yangu, leo sitaki maneno mengi. Nataka hela yangu.
Lakini mwanangu, kwa nini tunafikishana hadi kwa mjumbe sasa? Na huyu ni msaidizi wake tu. Siku ile mimi nachukua hela, mkataba wako ulipigwa muhuri na mjumbe, huyu hakuwepo. Sasa kwa nini mwanangu umefanya maamuzi hayo?
Wiki ngapi leo unaizungusha? Leo mimi ninachotaka nataka hela yangu. Sitaki maneno mengi, sawa?
Nisikilize mwanangu, mimi hiyo hela ningekuwa ninayo wala nisingechukua muda kulipa deni lako, lakini changamoto ninazopitia mimi hiyo hela sina mwanangu. Na laiti ningekuwa nina hiyo hela mimi nisingekuja kukukopa wewe. Najua kila siku riba inaongezeka, unakuwa ni mzigo mkubwa kwangu kulipa hiyo hela yote. Msaidizi wa mjumbe, na kuomba babangu, mimi nitalipa hiyo hela, lakini aniongezee tu muda.
Mama.
Nakuomba mwanangu, mimi ni sawa na mama yako. Leo unanifezesha hivi kweli? Watu sijui saizi vibarazani wananitazamaje kweli?
Nichukulie mimi ni mama wako, nakuomba.
Sikiliza wewe mama. Ujue mama nishakuzoea maneno yako, wewe Mswahili sana ujue. Nimekuchoka ujue. Sasa basi. Ninachotaka mimi nataka hela yangu. Na sasa hivi nataka hela yangu. Sitaki maneno mengi. Si unanielewa?
Muda mliokubaliana mama umeshaisha. Mkabidhi hela yake.
Msaidizi wa mjumbe, kweli mimi nadaiwa. Nilimkopa hela mimi kwa sababu ya matatizo yangu. Nimeshindwa kumlipa pesa yake kwa wakati kwa sababu sina. Ningekuwa ninayo mimi nisingekubali hii fedhea kila siku mtu anakuja nyumbani kwangu ananijazia paka majirani wanajua mimi nadaiwa. Sipendi, ila mwanangu mimi sina, ila nitajitahidi kukutafutia hela yako. Naomba nivumilie tu mwanangu,
Mjumbe, mimi nataka nifunge huu mlango. Siku akipata hela nitakushirikisha ile aje ichukue funguo yake.
Mama, mpatie ufunguo.
tusifikishane hapo. Sasa mimi mkinifungia chumba nitalala wapi? Nitaishi wapi? Mwanangu, nataka kunianika nje kweli?
Sikia mamangu, mimi sitaki maneno mengi sasa hivi. Mimi nachotaka funguo, nifunge mlango niondoke na mambo mengi afanye wewe.
Sawa.
Kama riziki anayegawa ni Mola, fungu langu ni lipi? Ni la kupata au kukosa? Maana mbele sishikiki, nyuma kabisa nimekosa. E Mola wangu mimi, ila bado sijachoka. Ukweli na uongo ni kama maji na mafuta, riziki mafungu saba, haya matano tumeyakuta. Kwenye maisha ukitenda mabaya, basi nawe yatakukuta. Tusiishi kwa ubaya, maana haya ndiyo maisha na hii ndo dunia, na haya ndiyo maisha, na yote nayopitia ipo siku yatakwisha. Maisha matatizo, changamoto, kila kukicha mitihani. Maisha huu mzigo mbona mzito, hata nitua nani? Maisha usimdharau, usimjua, hujui atakusaidia nani. Maisha lenye mwanzo lina mwisho, namuachia Manani.